Tana nacho ndani ya daradara, kameregea macho tasema kanataka kulala, kamevaa kimikato na kope kazitia maskara, maskara toto sangara sato. Na pale alipocheka.
Sabufa Tido. Sabufa. Amka mume wangu. Sasa kwa nini umelala? Na unajua kabisa leo ni siku yetu ya wewe na mimi ya harusi, alafu umelala. Amka bana. Sabufa. Eh? Sabufa, réveille-toi. Bebe. Sabufa bana, amka. Sheri wangu amka. Sasa kwa Sabufa. Sabufa bana, amka. Amka basi. Sabufa?
Yaani wewe kwanza utapendezaje?
Sabufa. Chéri wangu mimi nitapendeza, nitavaa ya bien, ushungi ya bien, napendeza na
Lakini sasa siku ya harusi hii ukipewa maiki washukuru wazazi usiniite sheri kwa sababu atakapokuja anamsahau bwana wake anamwita petrol station ya mafuta.
kumbe anatafuta mume wangu.
Uniite mimi nitakuwa na yako na kufundisha Kiswahili mdogo mdogo. Yaani wewe kwanza utapendezaje?
Chéri wangu mimi nitapendeza, nitavaa ya bien, ushungi ya bien, napendeza na
Lakini sasa siku ya harusi hii ukipewa maiki washukuru wazazi usiniite sheri. Sasa unione au? Diana sasa hizi. Diana. Mimi nataka uniandalie chakula hapo nipate kula sana.
Humu ndani kuna kila kitu, unaweza ukaenda ukapika. Mimi leo sijapika.
Eh? Yaani mimi nimekuja hapa uniandalie chakula, umenielewa? Alafu wewe unaniambia mimi nikapike mwenyewe. Mimi hapa nimemuoa nani au naishi na nani?
Sasa jamani, unaning'ang'aniza hivyo kwani mimi mkeo? Mimi hujanioa ujue. Tunaishi tu mimi na wewe. Hii miaka 6 sasa. Hujanioa. Kwa hiyo tunaweza ukapika wewe leo, kesho nitapika mimi, tunapeana zamu.
Nataka nikwambie jambo moja, umenielewa? Usione mimi nimekaa kimya, mimi mwenyewe nunda Diana, umenielewa? Yaani kisheria ya serikali wewe hapo ukikaa na mtu mke wako wewe hapo miezi 8 au wewe hapo miezi 7, tayari sheria ya serikali ni mke wako sana. Yaani hapo inakuwa bado cheti tu. Yaani kama dereva umejifunza wewe hapo gari, umenielewa? Unasubiri leseni.
Sasa wewe hiyo leseni una.
Oya, oya wi, hujui unanikosea sana, umenielewa? Unanikosea sana, hujui mimi nahangaika vipi hapo Diana ili wewe muonekano wako uonekane like now, umenielewa? Lakini unanijibu nimekuja hapa maskini ya Mungu, kwanza hata kunisifia kunilaki, mume wangu namna gani umependeza sana, wewe umetulia umekausha kimya, sijapenda mwanangu.
Pole.
Ile ya baridi barafu mwanangu, hujui mimi nahangaika vipi, ile kila kitu kimehappen.
Yaani mimi kwa kifupi ni kama najisi vibe. Oya, like now kila kitu kime happen. Acha mwanangu sherehe happen. Baridi barafu mwanangu, kila kitu kime vibe.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ninavyokuambia uniite mkupula. Mkupula kwetu ni kuku wa kienyeji ambaye ana manyoya meupe meupe. Alafu huku mkia wake mfupi, kwa kila kitu mgongoni kinakuwa kiko wazi. Na nikwambie kitu kimoja, nikisema nakupenda huwaga namaanisha.
Najua.
Alafu unajua hii cheni ni gharama sana, mbona inakuwa inapauka mapema?
Ninunulie nyingine baby.
Haitakiwi uogee, yaani hii cheni.
Ha! Diana. Yaani wewe ndo akunifanyia hivi ndo malipo yake. Ah, huyu nani kwanza? Nani huyu?
Tulia, tulia kwanza.
Wewe.
Ishia hapo hapo. Kwanza mimi wewe nilishakwambia wewe ndo katafute hela ndo utaishi na mwanamke mzuri kama mimi.
Aka?
Mwanaume mwenyewe kuvaa hujui.
Hayo ni maneno yako umeyazamilia au yamekuponyoka?
Nimedhamiria inabidi ukatafute hela ndio utaweza kuishi na mwanamke kama mimi. Huyu ndo mwanaume ambaye anaweza kanihudumia mwanamke kama mimi. Kwanza mtu mwenyewe umekaa tu na mimi miaka yote hata kunioa unioi. Acha wanaume wenye pesa zao.
Ha?
Sikia nikwambie bro, tafuta hela kwa nguvu sana.
Kweli bro.
Kila kitu kinawezekana duniani, alafu wanawake wako wengi sana.
Kwa kila kitu kipo ndo maana uko na da. Diana. Diana. Da.
Naam.
Nikijifikiria uwaga najiuliza, bora nisingezaliwa kuliko kupata tabu. Maisha yangu mashakani mimi, jamii unichukie, wengine unitema mate, kukashifu kazi ya Mungu. Ni nani anipendaye mimi, asimame upande wangu? Haya yote ni kazi yangu. Yaani mti mwanangu umeshuhudia hapo yote, alafu umekaa kimya mwanangu, baridi barafu. Nini ni mimea na sisi wanadamu tunabadilishana amphibia hewa. Wote condition. Kuna mtu kaibiwa? Nimeibiwa mimi.
Sabufa, mimi sidhani kama una haja ya kuwa unanungunika na kutia huruma hivyo. Ukiona hivyo ila ilikuwa riziki yako. Angekuwa riziki yako asingeweza kukuacha katika mazingira yoyote yale.
Ndugu yangu, mimi naomba nikwambie jambo moja, umenielewa mshikaji wangu? Yaani mwanamke ananiacha mimi bila sababu, yani ameniacha ameondoka zake, umenielewa? Ila mimi ninachokiamini Swaiba, mimi naona tu kwa sababu mimi sijamuoa na ndio maana anaona ananifanyia yote haya. Ningemuoa asingenifanyia hivi mimi.
Kama sio riziki yako, hata kama ungemuoa angekusumbua. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ameamua kukuonyesha kwamba yule sio mwanamke sahihi kwako. Alikuwa sahihi atakuja tu. Na ningekuwa mimi ni wewe nisingenungunika kiasi hicho. Mwanamke kashakupiga matukio kibao mpaka umefikia kumfumania, bado tu unang'ang'ania kitu ambacho sio riziki yako. Nisikilize, mimi nakwambia hili neno utalikumbuka katika maisha yako. Katika maisha hatutakiwi tujidanganye. Yaani kulazimisha kitu kiwe vile ambavyo wewe unataka ukaacha kisiwe vile ambavyo kivyo. Umeelewa? Mimi nadhani sikilize. Unatakiwa uwe mvumilivu kwenye kipindi hiki kigumu na ukubaliane na matokeo.
Na leo na mimi ndo nimeamini hata binadamu usoni ana chunusi, umenielewa? Lakini chunusi yake haikai kwenye maji.
Pole sana.
Asante.
Subiri pale pale alipopandia wenda ntamwona, nitasubiri pale pale aliposhukia wenda ntamwona tena.
Bani Music, Bani Music, Bani Music, Bani Music.
Nikikutana nacho ndani ya daradara, kameregea macho tasema kanataka kulala, kamevaa kimikato na kope kazitia maskara, maskara, toto sangara sato. Na pale alipocheka kanimaliza.
Da, yani ndio hivyo mwanangu kashuka ya kituoni yani ndio nimeshindwa tena kumpata.
Kwa hiyo mwanangu, nakumbuka ile siku ambayo ulikuwa katika majonzi, mimi nilikwambia katika kipindi kigumu hatutakiwi tutumie akili, tunatakiwa tutumie subira.
Da. No. Nguvu na ki ya. Ndio.
Sasa naamini kabisa ile subira ambayo ulivuta, Mwenyezi Mungu sana kuletea mwanamke wa aina yako.
Ujue bwana Swaiba usinichekeshe, umenielewa? Hivi yani mimi inakuwaje? Kwa sababu nimekwambia mwanamke nimeona naye tu kwenye daladala, baadaye mimi nataka kuongea yeye hapo akashuka, umenielewa? Hata namba unavyoona sijamuomba na sijui nampataje. Sasa unaniambiaje yule ndio mke mwema?
Wewe toka umezinguliwa na yule mwanamke wako, ushakutana na wanawake wangapi? Yaani kuwaona wanawake wangapi umewaona?
Nimewaona wengi sana.
Kuna yoyote aliyokufanya moyo wako ukajisikia kama ulivyojisikia leo?
Yaani yule pale ndio mimi moyo wangu kaulipua yani.
Sasa hapo kuna kitu ambacho kinachoendelea. Mimi nadhani kwa sababu hauna namba, tutafute namna nzuri jinsi gani tutampata huyo bibi.
Sasa namna gani? Sasa mwanangu mtu ameshuka, namna gani mimi nampata? Au labda twende kwa mganga, labda achore ramli. Mimi nampataje? Namba sina.
Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Si unakijua kituo alichoshukia?
Nakijua.
Basi sisi twende tukasubiri kituoni. Siku zote mtaka jambo huwa analipambania. Tutakaa pale kituoni, tutamsubiria mpaka atakaporudi. Lakini sasa ushauri wangu mkubwa kabisa kuliko wote, unajua mimi nimekuzidi vitu vingi. Nimekuzidi mpaka dhambi. Hii nyumba ukipata mwanamke sio nyumba ya kukaa. Hii nyumba ishakuwa na nuksi, lazima uhame hapa. Sasa cha kufanya tukamsikilizie kituoni.
Ndio.
Tukimkosa leo, kesho tutamsubiria tena. Tukimkosa kesho, kesho kutwa tutamsubiria tena mpaka siku tutakapokutana naye, ndio zoezi letu litakuwa lina.
Yaani tukagande kituoni.
Tunamsubiria. Sawa. Tunasubiria akishuka tunaanza naye hapo. Kama hajashuka leo, ikifika saa 12 jioni jioni usiku tunaondoka. Kesho tunakuja tunaanza tena. Tukikosa tena tunarudia siku ya tatu. Siku ya tatu tukiona vipi tunasubiria kuanzia jioni kwenda usiku. Inawezekana leo tu ndo alipata bahati nzuri akapanda mchana.
Yaani na mimi nasemaje bwana, wahenga wanakwambia chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Sasa mimi sisemi chelewa chelewa, nasema ukichelewa fagio fagio utakuta fagio sio lako, si ndio?
Fagio fagio.
Twende bwana.
Twende bwana.
Hiyo sio chelewa chelewa, fagio fagio utakuta fagio sio lako. Ndio maana. Yaani mwanangu, mpaka dakika hii mimi hapa nimechoka sana, umeelewa? Tunamsubiri huyo mwanamke mpaka sasa hivi hatokei. Mimi mwanangu nilikwambia sana, umeelewa? Mimi nimekutana naye tu kwenye daladala hapa stendi ndo nimeonana naye. Sasa wewe usimdhalilishe, pengine mgeni alipita tu.
Sasa unalalamika nini ndugu? Kati ya mimi na wewe alotakiwa kulalamika hapa nani?
Wewe mwanangu ndo umetoa ushauri, usinikere mwanangu, umeelewa? Usinikere mwanangu.
Mimi nimekushauri kwa sababu wewe ndugu yangu, najua matatizo gani uliyopitia.
Umeelewa?
Umesema umemuona mwanamke ambaye amekuvutia. Jukumu letu ni kusubiria, tuvumilie, tuwe na subira.
Anavumilia imekuwa mimi nani mwanamuziki ile nyimbo vumilia.
Baba tuwe subira.
Mimi sitaki niondoka, kwani kwa wanadamu lazima mwanangu. Usipende kunishauri ujinga. Wewe mkubwa mzima akili kijiko.
Pale pale alipopandia wenda ntamwona, nitasubiri pale pale aliposhukia wenda ntamwona tena.
Bani Music, Bani Music, Bani Music, Bani Music.
Nikikutana nacho ndani ya daradara, kameregea macho tasema kanataka kulala, kamevaa kimikato na kope kazitia maskara, maskara, toto sangara sato.
We mama, umudi tena? Nimekwambieni vipi? Kazi yenu siwezi, sitaki. Msije mkasababisha mimi nikapotea. Kazi yenu ni ngumu.
Qu'est-ce que tu dis? Hein?
Nimesema hivi, siwezi. Kazi yenu siwezi.
Oui.
Na familia, na watoto wasije mkanisababisha na watoto wangu wakapotea. Kwa hiyo siwezi kazi yenu, sitaki.
Oui.
Naomba mama unyanyuke na wewe uende.
Nabe, où est ma maman? Hein?
Mama yako wameshaondoka.
Papa?
Wameshaondoka. Lakini naomba tafadhali, nimekwambia siwezi kazi yenu. Nyanyuka nenda.
We, niambie, mamangu yuko wapi na babangu?
Wameondoka, wameondoka.
Ah?
Wameondoka, wameshaondoka.
Tu vas, doucement, doucement.
Siwezi kazi yenu.
Moi j'ai dit doucement. Tu vas, toi tu es fou, tu es folle, hein?
We mama.
Toi tu es voleur. Tu voles l'argent de ma maman.
Nimekwambia hivi.
Remets l'argent.
Wameondoka, wameondoka, wameondoka.
Oui, tu es voleur. Tu voles l'argent. Unaiba makuta ya mamangu na babangu, unaiba kazi hujui kufanya.
Mama.
Bwana ananiona.
Sawa, lakini sitaki kazi yenu.
Wewe hapo wewe. Jamani. Wewe umeenda kumpa ushauri gani shemeji yangu? Alafu hujatuletea mrejesho wowote kwa nini? Eh? Sina kuuliza wewe. Ama kweli Milembe wanatoa ruksa lakini watu bado hawajapona. Alafu ndio utoe ushauri. Ngoja jungu ushauri. Wewe una ushauri gani?
Hatari.
Hata lenyewe sio kidogo. Mtambo kama wako atoe ushauri.
Nitasubiri pale pale alipopandia wenda ntamwona. Nitasubiri pale pale aliposhukia wenda ntamwona tena.